Nitakayokuwa ninayafanya. Kwanza, tumepanga sekta ya viwanda iimarishwe kwa kiasi kikubwa. Sekta hii ya viwanda ina uwezo wa kipekee katika kutengeneza ajira nyingi. Tutaweka kipaumbele katika kutengeneza na kujenga viwanda vingi. Ndugu zangu wa Tanzania, ukiangalia hapa bahari ya Hindi, ukitoka Moa pita Tanga, njoo Dar es Salaam, nenda Lindi, nenda Mtwara hadi Msimbati, kuna kilomita 1422. Nenda bahari ya Hindi, nautical mile zaidi ya 2000 ziko huko. Eneo hili lote hakuna kiwanda hata cha samaki kikubwa, na bahari ipo. Sasa nitajenga viwanda ili samaki waliokuwa wanatuibia kule baharini watengenezewe hapa hapa, Watanzania wapate ajira. Hilo linawezekana, sio lazima kiwanda kijengwe na serikali. Tutawaleta wawekezaji mbalimbali na hatutawawekea masharti ya kuwazuia zuia kesho njoo kesho, na wale maofisa watakao kuwa wanawachelewesha kuwapa kibali cha kujenga viwanda watafute mahali pa kuishi. Nataka Watanzania wapate ajira, serikali itachukua kodi. Ninataka katika swala la kujenga viwanda, na bahati nzuri haya yote yamewekwa kwenye ilani ya uchaguzi. Hakuna sababu ya kuuza marobota Ulaya wakati ungeweza ukajenga kiwanda cha nguo za kanga na vitenge, ukatengeneza ajira na ukapata faida kubwa. Hakuna sababu ya kuuza mananasi ya Msoga kwa Mheshimiwa Kikwete, unasafirisha mananasi mazima badala ya kutengeneza kiwanda cha juisi hapa ili juisi itengenezwe wakanywe huko mbali. Tukijenga viwanda katika nchi hii tutaongeza ajira kwa zaidi ya 40%. Kwa hiyo vijana wetu wanaomaliza chuo kikuu na kuanza kurandaranda, vijana wetu wanaomaliza vyuo mbalimbali, hata wanaomaliza shule watakuwa wamepata mahali pa kufanyia kazi na kupata ajira. Na hayo ndiyo maendeleo ninayoyataka. Tanzania ya Magufuli itakuwa ya viwanda. Ninafahamu kuna viwanda vilibinafsishwa na watu wengine wamekaa navyo wala kuviendeleza. Nataka niseme, na nasema ukweli, nasema ukweli kabisa, wasipoviendeleza wajiandae kuvirudisha haraka. Sekta ya kilimo, sekta ya kilimo, sekta ya kilimo inaajiri Watanzania karibu 75%. Na mara nyingi sekta hii ya kilimo imekuwa ndiyo sekta inayochukiwa na Watanzania. Imeonekana kama sekta ya hasara hasara. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumza kwamba katika kipindi cha miaka 5 sekta ya kilimo itaendelezwa kwa kuleta vitendea kazi vingi. Na kwa bahati nzuri namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, pameanzishwa Benki ya Kilimo Tanzania kwa ajili ya kuwahudumia wakulima. Tutahakikisha wakulima wanaletewa bidhaa na pembejeo kwa ajili ya kazi zao, ili vijana wengi pia wapende kilimo. Na hata kwa sababu tutakuwa tumetengeneza viwanda vingi vya kilimo ambavyo navyo vitakuwa vimeajiri. Kwa hiyo panakuwa na ajira, Panakuwa na kilimo, panakuwa na viwanda. Hii ndiyo dhamira yangu, hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga.